Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama ilivyo, bado tupo katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Kama wewe mara yako ya kwanza kufuatilia, hakikisha kwamba una subscribe ama kunifollow katika peji zangu. Jini anapoingia katika mwili wa mwanadamu ama katika nyumba, basi huwa mara nyingi anamshambulia yule mtu au anashambulia katika ile markazi ambapo alipokuwepo mpaka anahakikisha kwamba anamaliza kile ambacho alichotumwa. Sasa ni kwamba ni vipi unaweza ukamuondoa yule jini ambaye aidha ameingia katika mwili ama yupo katika nyumba amejibana mahala na kuanza kushambulia. Mara nyingi huwa majini wanakuwa na tabia ya kuhamahama. Kama kwa mfano ameingia katika mwili wa mwanadamu, basi huwa anahama, wakati mwingine anatoka katika kiungo hiki anasogea tena katika kiungo chingine pale, ili mradi tu ni kwamba kukueleleza, kukuumiza wewe. Sasa hii mara nyingi inakuwa wadhkir wal adhkari wa kulli ibadati wa hifdhil asma'u biha aljinnu uhriqati. Hii inamuunguza jini, jini anaungua kiasi kwamba mpaka anashindwa kukaa katika ule mwili wa mwanadamu ama katika nyumba, kwa sababu adhkari zipo nyingi ambazo unaweza ukafanya mpaka ukawa unamuunguza yule jini akatoka akakuacha kabisa, mpaka mwili wako ukawa msafi kabisa.